Saseni my safeguarding family around the world. I hope mko poa. Your safeguarding officer Jeff. Leo tunaangazia hapa ndugu yake bibi ya Amos. Jamaa amefika mtaani, ameweza kuwa katika True KTV. Anaitwa Ken. Anasema ameland leo. Sijui kama ametoka majuu ama ametoka wapi, lakini jamaa anasema huyu Ken ni brother yake bibi ya Amos na ako hapa kuja kusave the sister. Mimi nimeweza kufanya video nikiuliza kwani wako wapi familia ya huyu bibi ya Amos, vile anateswa na Amos na vile amepitishiwa mambo magumu. So it is good to see at least brother yake ameweza kuja katika site, ako site, ako kwa ground. Ameulizwa maswali mazuri pale na Director J. Director J ametoka katika mapumziko yale ambayo amekuwa amepewa na daktari kuja kusaidia hii familia. Jamaa kweli is a true family person. Ameweza kutoka tu huko Ukambani, alikuwa ametuambia juzi ameenda huko nyumbani pamoja na familia yake kama vile ameagizwa na daktari, lakini kwa sababu amesikia brother huyu bibi ya Amos amerudi, akakata hiyo mapumziko yake kulingana na daktari na amekuja. So kongole kongole ndugu yangu. But anyway, going back to hii mambo ya huyu brother Amos, ameulizwa na Director J, amekuwa wapi huu muda wote, you know? Akasema sijui ni mwanabiashara anakuanga anaondokaga, so hajasema amekuwa wapi exactly, kama ako outside the country, lakini anasema yeye ni mwanabiashara mashuhuri, he's got businesses that he's doing, he's got a company and all that. Na according to his story amesema ameland leo, so tujui kama ameland kutoka Kisumu ama ametoka US ama ametoka UK, majuu, Dubai, we don't know. But anyway, he looks like a very polished guy. Inaonekana amesema yeye mwenyewe he's got money, he's not a problem. Na what he has actually said imekuwa a shock, manake it is completely contrary to what Amos anasema, and definitely jamaa amekasirika sana vile ameona sister yake amepitishiwa mambo magumu, vile amenyanyaswa na the supposedly supposed to be the husband, baba ya watoto wake watatu, and the guy is not happy. He's lamenting pain, anger. He's furious about huyu Amos and he's demanding questions to be answered, and definitely was happy that Director J ameweza kurudi, and hii kilio ya sister yake imemkasirisha kweli for so so much, na ndio amesema sasa amekuja so that the sister can really see that hata yeye pia ako na watu ambayo wanampenda. So what is surprising is of course amesema hii ndoa ambaye ni ya sister yake na Amos, yeye aliikataa from zamani, mpaka ni kama alitaka kukosana na sister yake kwa sababu yeye alikataza sister yake na akamwambia this guy should not marry her. But of course tunajua vile watu wanakuanga, mtu akisha fall in love na sister yako akisikia unamwambia, "Oh, usiolewe na huyu jamaa," ni kama mtu anafikirianga kwani wewe utaki mimi nikuwe na chali yangu, mimi napendana. So I think the sister according to him defied, manake yeye alikuwa vile ameambia Director J pale, ameambia Director J ya kwamba alikuwa anaongea na huyu jamaa kama vile ndugu ya mtu anafaa kuongelesha the supposedly supposed to be your brother in law, but jamaa Amos alikuwanga eti ana maringo sana, anaongea rude, lakini huyo Ken akimwongelesha Amos, Amos ati anamjibu na madharau na nini na maringo. Therefore from the onset yeye alikataa na akasema mimi siwezi kupatiana idhini yangu wewe hapa uolewe na huyu jamaa because this guy is arrogant, he's rude, he's thinking he's all that and a bag of chips, but he's nothing. So, and I think definitely from Ken's angle, yeye akakuwa amesema alikataa na mpaka akasema aliambia mpaka wazazi na of course akaambia family ya kwamba yeye he does not give consent to the sister getting married to this guy, but of course the sister went ahead na akaweza kuolewa na huyu jamaa. Anyway, so the shocking things is that of course Then what happened katika hiyo ndoa? Tumeona vile Amos amekuwa akitreat huyu dem ambaye I think from what I heard Director J say anajulikana kama Wangeshi. I don't know if that is correct or not. But anyway, so the brother is here now to say hii time ya sister yake kuwa akilia because of being married to this monster Amos is over, na amekuja kurescue sister yake. Of course amekuwa akidai ya kwamba if only the sister would have listened to him kama ndugu yake hangeolewa na huyu jamaa. But of course we understand mapenzi ni tofauti, na ukishakuwa in love you will do anything. Na sio huyu bibi ya Amos peke yake, ni sisi wote. Mtu akiwa in love, nakwambia hata mtu akichafua hewa huwezi kusikia anachafua hewa, unasikianga tu bado wako sawa, kwa sababu umekuanga umejazwa kasumba ya upendo, love. Huyo mtu hata wakati anafanya tabia mbaya ama mambo mbaya huwezi kuona. So I can understand where this lady was back then, wakati Amos alikuwa anamkatia, anamuingiza box. Of course kama Amos alikuwa na yeye mwenyewe amejiangalia. What is actually shocking is what this guy actually has said. Ken amesema ya kwamba Amos amekuwa akidanganyana, eti amekuwa akisaidia nyumbani, eti amekuwa akipatia mama yake na baba yake pesa, and that is why baba yake na mama yake wamekuwa wakikataa kusikiliza huyu sister yake, eti akienda huko anamwambia lazima arudi kwa Amos. Jamaa huyu Ken amesema hiyo ni uongo. Amos does not support mama yake na baba yake ama his family at all because he himself is got money. Yeye mwenyewe ni mtu ako kwa biashara, ako na kampuni, ako na nini, and therefore he takes care of his family completely. And this is why he's actually now come to the rescue of the sister to ensure that the sister is going to completely come out of Amos' house. Amepigwa butwaa na ameshangaa ni kwa nini sister yake anaweza kubali kukua kama ni slave. Na the Kenyan constitution inakataa mtu aweke mwingine kama slave ama servitude. This is correct ndani ya Marriage Act. There is one thing that Ken alisema kuhusu ya kwamba sister yake of course amekuwa alicomplain kwa Director J ya kwamba hajapatiwa conjugal rights na Bwana Amos for about of years. Na amesema that is a criminal offense, but I think there, Ken, you are wrong. I don't think that's a criminal offense. Yes, kuna Marriage Act 2014 I think, lakini haijasema ya kwamba mtu akikataa kulala na bibi yake ama bwanako ama mtu akikataa kulala na bwana yake eti unaweza kufanyiwa criminal offense. No, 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 no. Definitely kuna Bill of Rights, within the Bill of Rights ndani ya Kenyan Constitution 2010. Yes, married partners are equal and conjugal rights is part of that, ya kwamba definitely sexual intercourse is part of that, na hizi vitu zingine kama mambo ya mali ndani ya ndoa, they are all there and therefore conjugal rights is part of that, but sio eti unaweza kufungwa ama ufanyiwe criminal offense kwa sababu umekataa kulala na mtu. I think ukienda kotini, of course court itadeal na hiyo issue na mtu anaweza kuambiwa "Aya, natoa pesa fulani ama nini." And I think it's one way of actually divorcing somebody if they were to refuse to give you your conjugal rights, but it is not a criminal offense. Sio kama vile unaweza kwenda kuchapa mtu makofi ama utumie kufanya ushike mtu na nguvu kijinsia ama vitu kama hizo, no. So, but anyway, I understand where, Ken, you're coming from. It is not right for your sister to have been married to this man, have three children for him, and then anafanya asuffer as a young woman, of course. She has her rights to enjoy her marriage, to akuwe na pleasure ndani ya relationship. And definitely mtu kukunyima conjugal rights for a year is not funny even one bit, because most women probably wangekuwa wameshaji sort out huko. So to have a woman that is just there and just waiting for time that hujui itaisha gani, because huyu bibi Amos amewekwa uoga, hata sidhani anaweza hata kulala hata na mtu anyone, because anaogopa huyu jamaa kama Ni mtu ambaye anaweza kumnyima uhai. That is how much scared she is kwa huyu jamaa. So I think mimi I'm very happy to see Ken ama sister brother ya Amos kuja on site. Na of course we are anxiously waiting for this next video ile ambayo of course Director J alisema ataweza kumuita huyu msichana ili akuje waweze kukaa na ndugu yake Ken waongee hii issue on how they're going to deal. But the guy is just clear, anasema yeye hataki mambo ya sister yake na Amos iendelee one more minute. He is just sick and tired of this Amos, and my goodness, mimi naona if these guys come head to head, I think probably kutakuwa na trade. There will be exchange of some punches and things like that. And therefore, now advise Director J, if Ken and Amos were to come into contact, I think you need to have security in place, because I do not see them two men just talking vizuri bila shida, bila fujo na ghasia ya kutokea pale. So maybe kuwa ready. But I think for me, kama Ken vile amesema kweli pale, ameomoka kiasi hapo, ako na pesa zake, ako na kampuni, ako na nini. I don't understand why the sister should be suffering like that under the, kuwa hii na shida ya kwa huyu jamaa ambaye anamfanya kama ni mtumwa. One thing pia mimi ilinishangaza pale, Director J aliuliza swali mzuri sana, akauliza mbona familia mama na baba wamekuwa wakijaribu kumtumia huyu your sister kama bait. Basically a bait is like, unajua ile kitu inawekagwa pale kwa ndoano ya sindano, kwa ndoano ya samaki, wakati mtu anaenda fishing, unaiweka pale ili ifutie samaki, samaki uje sikie mnuko, ikuje ikijaribu kukula alafu ishikwe. That's called a bait. So mbona wanamtumia kama hivyo? And Ken amesema hakuna kitu kama hiyo. There is nothing like that. Huyu jamaa Amos anadanganyana tu, hakuna pahali eti familia imesema yeye sister yake hawezi kurudi nyumbani, eti lazima akae kwa Ken kwa sababu without that familia haitaenda. Ken amesema yeye ako na pesa and he's doing very well and he takes care of his family. Therefore he does not understand where Ken, you know, where Amos is coming from akisema eti yeye anasaidia familia yake. He really does not understand, and that is one reason as to why he's asked Director J angependa sana aonane na huyu jamaa, na pia angependa sana sister yake kama atakuja waweze wakuja waweze kuongea, so that hizo vitu zingine amekuwa akiongea hapo aseme how, so that ibainishwe mbivu na mbichi about who is actually telling the truth. So I'm actually looking forward to seeing this meeting between Ken and the sister so that tusikie tujue what is going to happen. But I think for me it would be very, very important, whatever happens at the moment, for Bibi Amos to be removed from hiyo family home ya Amos at the moment, because I do not believe her mental status is right right now. I think vile mental status yake iko haiko vizuri, na kama yeye ako hivyo, I'm just wondering watoto wako design gani, watoto wako namna gani? Ukiona mama yao akilia design hii, nakwambia watoto wanapitia magumu sana. And what a shame kupitishia watoto wadogo mambo magumu kama hayo, mambo machafu. Hao watoto, they do not have the love of the father. Guys, I can guarantee you, this Amos have got no time for children. All he has is chasing skirts around in every city. Wherever Amos is, he must be having wanawake all over the place. Because hivyo ndivyo aliambia Director J, yeye ako na pesa, na kama ako na pesa lazima zitumiwe, na kama zitatumiwa lazima zitumiwe na pretty girls. So any pretty girl he sees around, he must have her for his pleasure. So anyway, ni vizuri sana tuone what is going to happen here, and so that at least tujue first and foremost huyu bibi ya Amos ama Wangechi, if that is really her name, at least ataweza kusaidika, because right now this is a woman that can do anything at the moment. I think she is the lowest of lowest.
From her self-esteem to her believing in herself to her self-image to kila kitu. And if you look at the brother, it looks like ako poa, ako sawa, anaonekana ni mtu ameomoka, probably he's got a very good family of his own and therefore it's important aweze kusaidia dada yake. Mi pia ningependa tuone mama ya bibi ya Amos na baba yake pia waulizwe maswali, isije ikawa nani Amos sio mwenda wazimu, ikuwe pia hata wao wanakubalingi pesa and so that this issue can be sorted out. Otherwise imekuwa wrangled for just so long. Watu wangu ni hayo tu. Tunashukuru sana. Please tieni subscription kama hamjatia subscription. We are on the road to 20,000 strong safeguarding family duniani. Share this message tafadhalini. Asanteni sana. Naomba muendelee kuombea bibi ya Amos na watoto wake, but also pray for the next meeting kama ni ya huyu ndugu yake Ken and the entire family so that at least hii family ikuwe sorted. Otherwise tunaomba watoto wakuwe sawa so that at least tujue mambo imekaa kila kama inavyotakikana. Nashukuru sana guys, share this message, tia comment, like this message and definitely you can be rest assured I will see you very soon on my next video. But until then, I remain Jeff, your safeguarding officer. Blessings.